Tumalizie uzungumzi nafsia. Si uzungumzi nafsia, kuchanganya ndimi. Tulikuwa hapo kuchanganya ndimi. Tulikuwa tunasoma mpango wa Flying Doctors. Sasa tuko ukurasa 46, culture shock. Kwa hivyo tusome jinsi inaonyesha kiwango cha elimu cha Neema.
Neema. Nikiwa ninapiga tathmini hilo la kunishangaza, nikagundua naye alikuwa na culture shock yake. Hakuelewa vipi mtu atachukua jukumu la kubeba mizigo ya familia nzima badala ya kujiendeleza. Lakini ninashukuru maana licha ya yote, tunaelekea kujua mipaka ya ushirikiano wetu ulipo.
Vizuri. Kwa hivyo hapa ni kuonyesha kile kiwango cha elimu cha Neema, na alikuwa anaashiria namna ambavyo Buju hakuelewa kuwa yeye Neema anachukua majukumu yote ya kwao nyumbani ili kuyatekeleza. Ukurasa 48 kuhusu out, vile Lemi alikuwa anataka kupelekwa out.
Neema kwa hadhira, maskini, siku nyingi hatujampeleka mtoto out. Mambo yamekuwa mengi, hujui ushike lipi uache lipi. Kwa Bunju, Baba Lemi, kesho una time umpeleke huyu out.
Kwa hivyo hayo yanaonyesha tu usasa, watoto kuwa wanapelekwa kujivinjari. Kurasa 52, tomboy, matomboy tunakataa tu. Kwa hivyo hapo Azna anachanganya ndimi.
Asna, mimi ni tomboy mama. Sara, tomboy ni nini? Asna, kwa bahati mbaya hukwenda mbali kimasomo, kwa hivyo huwezi kujua. Sara, si kwenda mbali vipi? Siku zetu msichana akisha kubalehe basi ilikuwa hana amani. Shinikizo moja kwa moja mpaka aozwe. Kimya. Sikusoma kwa kuwa siku ya mudu masomo. Sikupata wa kunishika mkono na kunipa chonde chonde ya shule. Asna, ungekataa. Sara, ukatae uende wapi? Asna, matomboy tunakataa tu.
Kwa hivyo hapa alikuwa anaashiria msichana ambaye anafanya kazi mambo kivulana. Haya, ukurasa 72 kuna if wishes were horses beggars would ride, kuonyesha kile kiwango cha elimu cha Yona.
Neema, I wish wangeelewa. Yona, if wishes were horses, beggars would ride.
Vizuri. Kwa hivyo hapa tunaonyesha tu kiwango cha elimu alicho nacho Neema, anapenda kutumia Kiingereza, na pia tunajulishwa kuwa Yona pia yeye ni mweledi katika lugha hiyo ya Kiingereza. Pia ukurasa 73, akili sharp.
Neema, akili zako bado sharp kabisa baba.
Vizuri. Kwa hivyo kutoka hapo tuzungumzie.